Tunaendelea na somo letu linalohusiana na appetite. Leo tuko katika somo linalosema educating the appetite, elimisha appetite, sehemu ya kwanza kabisa. Tunasema kwamba elimu ya appetite ni kuifanyisha zoezi ukuzi au willpower. Ni njia pekee ya kuweza kubadilisha tabia ambayo inahitajika kukuza afya bora na kuzuia magonjwa katika mwili wako. Kwa hivyo elimisha appetite. Huwezi ukaamua kusema tu kwamba mimi leo sitaki kunywa bia, leo sitaki kula chipsi, leo sitaki kula hiki, kama hujaelimisha, kama hujaweka mazoea kidogo kidogo, ili uweze kupata mafanikio makubwa katika kupunguza uzito, kupunguza kitambi na hata kuepukana na magonjwa yale yanayokusumbua kila siku kutokana na chakula kile unachokula. Mtu anajua kabisa kuna kitu nakula na hiki kitu ni kila tu pressure inapanda, ni kila tu mifupa inaanza kuuma, ni kila tu kitambi kinaanza, ni kila tu napata jasho, au ni kila tu mwili unaongezeka. Basi jaribu kukibadilisha hicho kitu, jaribu kukiacha kidogo kidogo, amua ndani ya moyo wako, elimisha appetite, ipe elimu appetite. Tunasema kwamba huwezi kuondoa appetite, lakini jaribu kuielimisha na kuitawala. Huwezi ukaamua kubadilika kwa siku moja, ni ngumu sana. Kazi kubwa ya frontal lobes katika ubongo wa mbele sio kukandamiza au kulazimisha appetite, kwa sababu ni muhimu kwa uhai, lakini zaidi zaidi ni kuielimisha na kuitawala. Tunasema educate and control, ili tuendelee kuwa na afya iliyo nzuri. Ni kama nguvu ya farasi, lazima iendeshwe na dereva. Nguvu ya appetite lazima iendeshwe na sehemu ya juu ya ubongo, unaona tunaita upper layers of the brain. Na ili kufanikisha hili kuna mawili. Kwanza, elimisha appetite, educate the appetite. Mfano, unaweza ukaamua ukasema kwamba nitapendelea vitu vizuri tu, au nitapendelea kula vitu vizuri tu, na nitakuwa na tabia ya kuridhika na hicho kitu ambacho nitakipata. Kwa hiyo unaamua, bwana, mimi nitakula matunda, nitakula mboga za majani. Kuanzia leo sitaki kuona bia, sitaki kuona chipsi, sitaki kuona chapati, maandazi na kadhalika. Lakini pili, tunasema tawala appetite, yani control the appetite. Hapo unaamua kusema moyoni mwako kimya kimya kwamba kwa hichi kizuri nitakachokula au nitakachokipata, basi nitatosheka kwa kiwango au kwa kiasi cha chakula chenye afya na kizuri. Kwa hiyo hata kama ni kidogo, nitatosheka na hicho hicho. Kitu cha muhimu cha kuzingatia hapa ni kwamba katika kuelimisha appetite inatakiwa uchague kitu ambacho ni bora. Tunasema select quality, ili pale utakapokunywa au utakapokula chochote utakachokitumia basi kiwe na manufaa katika mwili wako. Na ukisha select quality, yani, kwa hivyo ukishachagua kitu bora, kinachofuata ni kucontrol amount, yani tawala kiasi cha hicho kitu unachokula. Sio kwamba kwa vile unakula matunda au mboga za majani au nini basi ule too much, Hapana, lakini control amount. Angalia kiasi unachokula ili kiwe na manufaa katika mwili wako. Hii itakusaidia sana. Kwa hiyo tawala amount. Na kutokana na hilo sasa tunapata makundi mawili. Kundi la kwanza tunapata kitu kinachoitwa appetite education, yani elimisha au kuelimisha appetite, amu ama uchu kwa Kiswahili, ambapo hapo tunaenda kubadilisha ubora au chakula tunachokula ina ubora kiasi gani. Tunasema change in quality. Hapa unaweza ukajiuliza maswali fulani, ukasema ninapenda nini kibaya ambacho hudhuru afya yangu? Ninapenda nini ambacho ni kizuri? Kwa hivyo jiulize swali katika upande wa quality, upande wa ubora. Lakini namba mbili tunasema appetite control, tawala uchu, tawala appetite, tawala amu. Hapa tunapata kitu kinachoitwa kiasi, yani badilisha kiasi au amount ambacho unakipata au kiasi cha hicho chakula kizuri. Hapo unaweza ukajiuliza ni nini kizuri ambacho inatakiwa nile au ninywe au kufanya kwa kiasi kinachohitajika? Unajiuliza vitu kama hivyo. Tutaendelea na somo hili sehemu ya pili. Niite mwalimu na mshauri juu ya lishe Erasto Lazaro kutoka Erastobe Food Product, na usikose kusubscribe, kushare na kucomment. Tukutane katika somo linalofuata. Asanteni na kwaherini.